So much. Aziz Ki's family, we welcome you guys to this place. We are so honored to have you guys here this afternoon. This is a moment that we've all been waiting for. Naomba nisikie vigelegele tafadhali. Alright, naomba sasa niombe familia ya Hamisa tuweze kuchukua nafasi zetu tafadhali kwa ajili ya mazungumzo. Kuna viti viko hapa, naomba tuchukue nafasi zetu tafadhali. Ila nitaomba viti visogee, viweze kusogea kwa sababu haya ni mazungumzo. We need to move closer together because we are having discussions. We are just finalizing what has already started. Wageni waalikwa, kama mnavyofahamu, siku ya leo ni Mahari Day kwa ajili ya Hamisa na Aziz Ki, na kiufupi ni kwamba familia walishakuja na wanafahamu, kwa hiyo tunafahamu mahari ambayo inahitajika, na siku ya leo wakwe zetu wamefika hapa kukamilisha zoezi hili. Kwa hiyo tutakwenda kupokea mahari haya. Kwa hiyo nitamkaribisha mhusika upande wa familia ya Aziz Ki ambao ndio wakwe zetu wataanza mazungumzo. Naomba niwatangazie tupo live ZamaradiTV, kingamuzi cha Azam channel 413 tafadhali. Kwa hiyo tunaomba wale ambao mnatufuatilia, don't touch the dial because we are live celebrating Aziz Ki and Hamisa. Karibuni sana wazee. Sasa tunakwenda kuanza maongezi yetu tafadhali. Naomba nitakaribisha familia ya wakwe zetu. May I welcome our in-laws family.
Assalamu alaikum.
Alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha hapa katika siku ya leo muhimu.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Tulituma ujumbe wetu kwa ajili ya kijana wetu Stefan Aziz kuja kwenye familia yenu kwa ajili ya kumhitaji msichana wenu, na tukapata majibu ya kimaandishi yanayoonyesha mahitaji, lakini baada ya kukubali tumeyapokea maandiko yale ambayo yalikuwa na mahitaji kadha wa kadha ambayo yalikuwa yameainishwa, nisingependa kuyataja. Na leo tumekuja kwa ajili ya kukabidhi hivyo vitu, lakini kikubwa pia tuko tunataka ridhaa yenu kwa ajili ya kuendelea na hatua inayofuata.
Karibu, tunawakaribisha sana, tunashukuru kujumuika katika familia yetu. Tunaomba Mwenyezi Mungu atusimamie katika zoezi hili. Karibuni.
Asante sana. Upande wetu tuna vitu vya aina mbili. Kuna vitu ambavyo tumeweza kuvikabidhi katika mfumo wa digital kwa maana ya transaction, lakini pia kuna vingine ambavyo viko physical tunaweza kuvikabidhi.
Ndio.
Kwa hivi vya digital tumeshavifanya. Kuna amount ambayo tumeituma kama sehemu ya mahari ambayo tayari tumeshaituma, Lakini la pili, kuna vitu physical viko hapa na tutakuwa tayari pia kuvikabidhi.
Ndio. Karibu, tuko tayari kupokea.
Asante.
Karibu.
Tunaomba mwongozo wa jinsi gani tuweze kuvikabidhi.
MC, tungekuomba.
Kabla zoezi kuendelea, tungemwomba binti yetu aje ili athibitishe kwamba zoezi linalofanyika hapa ni kwa ajili yake na ameridhaa na amekubali, ili watu wote mshuhudie kwamba binti yetu amekubali na ameridhia kuwa katika familia yenu.
Tunashukuru sana.